Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wasalimia katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaofuraha? Amen, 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 amen. Mungu abariki, tunaweza kukaa. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo hakika ni siku nzuri na katika historia haitasahaulika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa siku hii ambayo ni ya uzinduzi wa kazi ya Mungu mahali hapa, karibuni sana. Barikiwa watumishi wa Mungu mlioko madhabahuni. Mungu aendelee kuwabariki, kuwatia nguvu, muendelee kuombea kazi hii. Kwa yakini mtumishi wa Mungu ametoa unabii, tunatambua yakini kazi hii hajafunguliwa kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Imefunguliwa kwa mpango na makusudi ya Mungu. Amen. Basi tunashukuru sana Mungu kwa kibali tulichopewa. Zaidi sana tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kanisa hili ama kuliweka wakfu. Amen. Kwa hiyo kabla ya yote nijitambulishe mimi. Mimi wameshanizungumzia sana jina langu, lakini kwa ushuhuda kidogo. Mimi naitwa Mchungaji Romanus Aquilino Sambala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni namshukuru Mungu aliyeniita kumtumikia. Na mimi nimezaliwa kwenye kanisa la EAGT na nimezaliwa kanisa la Temeke kwa Mchungaji Masalu. Nimekuwepo pale na kama anavyozungumza mtumishi wa Mungu, wakati naweka mikono na Askofu Moses miaka ile, nilikuwa siamini kitakachotokea. Nimeweka mikono mara nyingi zaidi ya mara mbili, kwa sababu kila kwenye mkutano kituita tulikuwa tunakwenda pale tuweka mikono, lakini sijue ni kitu gani, lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudi ya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lakini kabla sijasema mengi, nimkaribishe mke wangu asalimie, na kama na maneno mawili matatu naweza akasema. Karibu mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimia katika jina la Yesu. Ninawapenda. Moyo wangu una amani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu una furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu ya wote mliofika. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiongea sana nitaharibu. Mungu awabariki. Maana furaha ikizidi unaweza ukaharibu ukiongea sana. Mungu awabariki sana.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yakini tulitamani kanisa zima kama lingekuwepo hapa, lakini isingekuwa jambo nyepesi kwa sababu tungefunga milango alafu ibada isingekuwepo, si jambo zuri. Bwana asifiwe sana. Lakini tu tumeshirikiana na kwaya ya Chemchemi ya Uponyaji ya pale kanisani, ndio tumeruhusu ije tuweze kushirikiana pamoja katika ibada mahali hapa. Kule imebakia kwaya na kanisa zima kwa ujumla, kwaya ya Ema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa wale ambao wameshirikiana pamoja leo kwa ajili ya uzinduzi wa kanisa hili. Sasa nafikiri jambo la kwanza kabla tujazungumza mengi, nafikiri yakini tuweze kuweka wakfu madhabahu hii, na baada ya hapo ndipo tutaweza kuendelea na mambo mengine. Naomba kanisa zima tusimame na wachungaji wote waje hapa kwenye madhabahu, weke mikono juu ya madhabahu. Takwenda kulitia jina la Bwana ili yakini jina la Bwana likaitwe mahali hapa, wala adui shetani asipate nafasi juu ya madhabahu. Na ninyi mlioko kule mtanyosha mikono mbele ya madhabahu, na watumishi wa Mungu mtanyosha mikono juu ya madhabahu hii, na mkainua mikono na kuweka juu ya madhabahu, na Bwana apate kuonekana. Basi twende tukamwite Bwana wote kwa pamoja. Baba yetu Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo twatambua wewe ni Mungu unastahili sifa na utukufu. Na leo hii Bwana majeshi umekusudia kuweka jina lako katika taifa hili, katika jina la Yesu Kristo, nchi hii ya Mvuti twaikabidhi mikononi mwako. Twakuhitaji Bwana majeshi, ukafunike kwa mkono wako wenye nguvu, Kwa jina la Yesu Kristo, tazama, twasimama kinyume na falme zote za wakuu wa giza, mwovu shetani, tunamwapisha kwa jina la Yesu apate kushindwa nchi hii, bali jina lako, utukufu wako, uwezo wako, mamlaka zako zishuke na kujidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya miungu ya shetani tunaapisha kwa jina la Yesu, bali Mwokozi twakuhitaji, ukajidhihirisha kwa wokovu, ukajidhihirisha kwa uponyaji, ufunike nchi hii, watu wote wakukimbilia watambue yakini wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mwokozi, wewe ndiwe mponyaji, wewe ndiwe mlinzi, wewe ni Mungu wa baraka. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kushukuru kwa kuwa Bwana umeshuka na sasa uko mahali hapa. Ee Mfalme wa mbinguni, utumwa wako namleta katika nchi hii, namkabidhi kwako. Ee Bwana majeshi, umtazame Philemon Sapaga pamoja na mke wake, fanye kuwa ni vichwa kwa kadri ya kusudia katika nchi hii kwa jina la Yesu. Kama unenavyo yakini, hujatuita kutuaibisha, ulituita yakini utukufu wako ajabu upate kuambatana nasi, na ndipo maana Mwokozi na kuhitaji dhihirisha utukufu wako kupitia mtumishi wako, mtumishi wako Sapaga, na mtazama mke wake na mkabidhi kwako, watoto wake na mkabidhi kwako, kanisa lako na mkabidhi kwako. E Bwana majeshi, kusanya maelfu elfu ya mataifa yote waliite jina lako, wakutukuze, wakuabudu kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Mwokozi tunakushukuru, Mwokozi tunakutukuza, Mwokozi tunakuhimidi, sifa ni zako kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwokozi tunaomba nasi tunakushukuru. Amen. Shangilia, shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Barikiwe. Kuweza kujitambulisha kwa sehemu kama nilivyosema, na mimi nimeanza hivyo hivyo, lakini kuna tofauti kidogo. Bwana asifiwe sana. Kuna tofauti kidogo. Mwenzangu naona ameanza kwa nguvu kubwa na sura kubwa ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nilianza kama mimi. Nilianza kama mimi na sikuwa na madhabahu hii. Nilikuwa ni mko duni sana. Nilikuwa hivi peke yangu na nilikuwa naimba sifa mwenyewe, nilikuwa nafanya usafi mwenyewe, kila kitu ilikuwa ni mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa nimeanza, lakini Bwana ameendelea kila siku kuendelea kupandisha na kuweza kuleta watu wengine. Lakini zaidi sana tulipokuja, tulipoitwa na Mungu kutoka, tulikuwa naishi Kurasini. Mungu akasema Pugu. Pugu nilikuwa sijui, na nikauliza mchungaji wangu Pugu ni wapi? Akasema na mimi sijui. Akaenda kuulizia kwa wachungaji wa jimbo, akamwambia Pugu ni huko mbali. Kwa hiyo tukuja na mchungaji kusurvey, tukaja kukuta Pugu, nikaanzia darasani, ndio nilianza kuabudia darasani. Nilianza mwenyewe, mke wangu akiwa kwa Kurasini, lakini baadaye tuliamua kuhamia pale Pugu. Bwana asifiwe sana. Kwa tukawa mimi na mke wangu na mtoto wangu na mtoto mgongoni ambaye alikuwa anaitwa Roda Nikeli. Kwa hiyo tukawa naabudu pale, lakini hali ilikuwa duni kupita kawaida. Hata wakati mwingine tunapofanya ibada pale ya mke wangu anakuwa anasimama huko, mimi nasimama huko na mhubiri, lakini jinsi tulivyo ile hali, wakati mwingine mpaka machozi yananimwagika. Tukimaliza twende nyumbani kwa sababu hakuna nini, hakuna chakula, tunaenda kushuhudia mitaani. Kwa wakati tunakwenda, mwenzangu ametangulia mbele, hali yake na mtoto jinsi alivyo, mimi nakaa nyuma nafuta machozi. Kibinadamu mpaka unataka nisurrender, nifeni niairishe, lakini Bwana anasema nimekuita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ametufanyia maajabu kwa hatua kwa hatua, kwa hatua kwa hatua. Anatulisha kwa miujiza. Wanakuja watu wasiowajua, wanaleta chakula, tunakula. Wanatuletea pengine wanatuletea unga, pengine wanatuletea sukari, tusiowajua, hawajaokoka, wanatuletea. Lakini hatimaye kuna mtu mmoja aliwahi kutupa shamba kama nusu eka la mihogo. Akasema mtakuwa mnachimba mihogo hapo. Kwa sisi tulikuwa tunachimba pale, Tunachimba, tunatengeneza, tunakula asubuhi ni chai, mchana hiyo hiyo, jioni ni hiyo hiyo. Lakini baadaye tulipokula nikawa naleta nani, mwimbaji alikuwa anaitwa nani, wa nani pale alikuwa anaitwa, sio Yesu kwa Yesu kwa ilikuja baadaye sana. Huyu alikuwa anakuja peke yake yule wa kwa nani, kwa mchungaji Peter Seguke yule alikuwa anaita. Sasa hivi yuko Mbagala. Na yeye alikuwa sio mwinjilisti, nilikuwa namchukua kwa sababu ninachukua watu rahisi rahisi. Nakuja na hubiri pale, alafu akiwa pale tukatengeneza kajukwaa. Anasema mchungaji njoo. Na kusogea hapa. Anasema uliza jina hili Bukajungeni maana yake nini? Kwa nini? Sasa ujumbe unapotea. Na unataka kuhubiri unapotea. Sasa amehangaika wiki zima hakuna chochote. Lakini anapoondoka pale nikachimba ile miogo ambaye tulipewa na yule mtu, nampa miogo, beba nenda nayo. Lakini baadaye tumechimba miogo karibu tunamaliza ile shamba. Akatokea mama mmoja sasa, baba vipi mbona unachimba miogo? Nikasema tulishapewa na mwenyewe. Sasa mlionana naye wapi? Akasema mbona yuko pale alitupa. Sema nani? Nikamwambia mama fulani. Akasema sio ya kwake. Sema ya kwake. Akasema hapana sio ya kwake. Nikasema hapana ya kwake, nikabidhi kabisa miogo. Akasema sio ya kwake. Nikaenda kwa mwalimu mkuu msaidizi, nikamuita bwana, bwana, hii miogo kata nipatia ulikuwepo. Sasa wewe unasema sio kwake. Yule mwalimu akasema hapana ni ya kwake. Yule mama akasema hapana sio ya kwake, ya nesi fulani. Tukabishana pale. Mimi nasema ni ya mama yule, na yule mkuu wa shule pale anasema ni ya mama yule. Yule mama anakataa, alikuwa nesi, akasema sio kwake. Nikamwendea yule mama ambaye alitupatia miogo. Eti mama, kuna mtu mmoja anasema eti miogo sio kwako. Sema mbona wao wanachimbaga ya kwako? Nimeshachimba miogo nimemaliza, ndio namalizia. Lakini mama anasema mbona wao wanachimbaga ya kwako? Nikarudi na tetemeka. Mama tafadhali, naomba nionyeshe mwenye miogo. Naomba nionyeshe. Nikatoa akasema hapana, nitakwenda mwenyewe. Hapana, hapana, naomba niende. Akasema hapana, mzee una wasiwasi, nitakwenda mwenyewe. Basi akaenda yule mama kwa yule mwenye miogo, kumbe alikuwa nesi pale amehamishwa. Akaenda akamwambia, asema mwambie aendelee kuchimba tu. Kwa akaenda akasema niende nikachimba mpaka nikamaliza shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia za Bwana hazifanyi nini? Hazichunguziki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeishi. Mke wangu huyu alikuwa hana kazi, kwa anaishi hivi. Lakini pale pale anasema aliwahi kuomba kazi kabla tujaona miaka hiyo ya 60 na ngapi. Aliwahi kuomba kusoma lakini hakujibiwa kwa miaka mingi. Wakati unapotuma maombi kwa ajili ya kusoma ndani ya mwaka huu inabidi ujibiwe, si ndio? Angalau miezi mitatu mingapi unajibiwa. Lakini ilipita miaka kama mitatu mingapi hajawahi kujibiwa. Tulipokuwa pale sasa ikaja barua kwamba tunakuita kuja kusoma chuo cha walimu Kileru. Akashangaa kweli kweli. Ndio ananiambia. Kwa hiyo ikabidi nimruhusu aende na katoto bado kadogo, ndio akaenda kusoma chuo cha Kileru cha walimu. Akasoma kule miaka mitatu, si ndio? Kusoma miaka miwili. Akasoma miaka miwili. Alipomaliza wakampost kwenda kufundisha wapi? Longido.
Kama mke wangu.
Longido.
Yuko huko huko.
Kwa alipoenda Longido, mimi hapa na sasa nini tena, mchungaji yuko peke yake na kitoto na hubiri peke yangu. Nikasema nini? Akaenda Longido. Alipoenda Longido akawa mjamzito wa mtoto Rebeka, mimba ya Rebeka. Pale kule Longido alifundisha miezi mitatu sijui. Akawa miwili. Akarudi kujifungua. Alipojifungua kakaa hapa kwa miezi kama mitatu tena hapa. Akarudi kule Longido. Kwenda kufika Longido, kumbe imekuja barua nyingine ya kumwita chuo kikuu Tumaini, si ndio? Imekuja pale kwa mwalimu mkuu wa shule pale. Yule mwalimu ameficha. Watu wakamwambia mama, nenda kwa mwalimu, kuna barua imekuja, nitakwenda kusoma chuo kikuu. Akaenda kwa mwalimu mkuu akasema, sasa wewe utakwendaje kusoma wakati umefundisha miezi miwili tu? Hawezi. Akasema, nipe barua yangu. Akampa. Alipompa kanipigia simu, mume wangu nimepata chuo cha kusoma Tumaini. Hakuomba. Lakini anampeleka. Akarudi kapitiliza kwenda kusoma chuo. Kule amefundisha si miezi miwili mitatu.
Nilikuwa sijaingia hata kwenye payroll.
Alikuwa hajaingia kupeleka. Kwa hiyo akaenda kusoma Pero, wakamtafuta hayupo, wakamfuta. Akamfuta akapata mshahara. Sasa wakati apate mshahara akaanza kufuatilia, akaja mpaka wizarani. Wizarani wanasema, unadai nini? Akasema bwana, mimi mshahara sipati. Lini? Anajieleza. Akasema, mbona wewe hujawahi kufanya kazi?
Asema ni nyinyi ndio mlipeleka kusoma. Ah, tupeleka kusoma kabla hujafundisha. Sema barua hii hapa, mlinipa barua. Wakakaa kikao, wakasema wakakaa kajadili, wakasema basi tumwache aendelee kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya Mungu tunasema hayafanyi, huwezi kuchunguza. Kwa hiyo akam-upgrade, akampandisha daraja pasipo kustahili, akapandisha daraja. Kwa hiyo alipokuwa yuko kule anasoma, tukaanza kuanza sisi, tukamwambia mwalimu mmoja, alikuwa mwalimu pale, aliwahi kuwa mwalimu mkuu, mwalimu wa shule ya Pugu, lakini alikuwa wizarani amepelekwa kule. Tukamdokezea tatizo, mimi niko hapa mchungaji, lakini sina nani, mke wangu hayupo, amepelekwa Longido. Asema sasa hivi hairuhusiwi mke kumhamisha, kwa hiyo hairuhusiwi, lakini atahamishwa tu. Hajaokoka yule mtu, lakini atarudishwa tu. Basi ndo akaanza kushughulikia yule jamaa, kushughulikia pale, karudishwa. Kwa hiyo alitoka kule chuo kikuu kamleta pale pale jirani ya Pugu pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo mke wangu toka alipoletwa pale tuko naye miaka yote, ni mahali pa kwenda kwa mguu pale. Sasa amezeka zeka kidogo na kwenda kwa gari, lakini sasa tumekuja Chanika, sasa hivi ndio lazima ni gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika utumishi, hebu mwangalie Bwana. Mungu anasema anatuwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tukawepo pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nimeanza katika hali ngumu sana, lakini yote ile ilikuwa ni Mungu anataka kunifundisha. Bwana asifiwe sana. Kama ninavyoyakini, hata mbegu inapokwenda kupanda huwa kanakuwa kambegu kamoja tena kadhaifu, lakini baadaye kwa siku tatu kama naendelea kumwagilia, ukija kuangalia unakuta kama kameoza vile, lakini utaanza kuona kanachipua juu. Kanachipua ni dhaifu, unaanza kukalinda kasiteswe, kasiliwe nani na wadudu ama wanyama. Unakalinda, baadaye unakuta kamebuka, kamekuwa kakubwa. Unaendelea kukalinda, baadaye unakuta kamezaa, kama ni kama hindi kana hindi, ulipanda kamoja kana mahindi zaidi ya 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kuwa na matumaini kwa ndugu yetu, hebu umwangalie Bwana. Mwangalie Bwana kama ninavyoyakini atakuwa pamoja nawe. Kazi hii ameanzisha yeye, hujaanzisha wewe. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye aliyekuita na akakuonyesha mahali. Kwa hiyo kila jambo mweleze Bwana, utaona mkono wa Bwana ukiendelea kuonekanika katika kazi ambayo Bwana amekuita. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana na wabariki wote tulioko mahali hapa. Jambo jingine ambalo nipenda kusema kwamba mambo muhimu sana katika kazi ya Mungu yakini ni kuangalia misingi ya msingi katika kazi ya Mungu. Kikubwa tu nimesikia kuna makanisa ya maeneo haya, yako mengine ambayo yanaitwa makanisa lakini dini, yale hatujali sana. Yale ambayo ni dini tu haina Mungu, yale ndio tunahubiri waokoke. Lakini kama kuna kanisa ambalo ni la watu ambao wameokoka, ni vizuri kuwa makini. Sio mtu anakuja hapa na kusema karibu tu tuabudu. Lazima umpate, utafute utaratibu aje hapa kwa kibali maalumu kwa mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kuzingatia sana ili kazi ya Mungu iendelee vizuri. Lakini pia kwa kanisa la mahali hapa, yakini hapa wajibu ambao utaendelea kufanya, yakini kuanzia sasa hutakuwa peke yako, kutakuwa na wazee wa kanisa lazima utaendelea unapokuwa nao unaangalia wanaofaa, utakuwa wazee wa kanisa, baadaye mashemasi. Lakini baadaye pia kutakuwa na nini? Na idara. Sisi tuna idara katika kanisa la EAGT, tuna idara nyingi. Kuna idara ya WWI wanawake, kuna idara ya wababa, kuna idara ya CGM vijana, kuna idara ya watoto siku hizi. Kwa hiyo tuna idara nyingi pale. Taratibu zake ni kwamba idara zile zitakuwepo chini ya mchungaji hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kanisa hili halijapelekwa jimboni, kwa ina maana kwamba idara zote zinakuwa zinawajibika na nini? Na kanisa mama, si ndio? Kama anavyowajibika mchungaji, idara zote zitakuwa zinawajibika na kanisa mama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na hawatakuja kule bila kibali cha nani? Cha mchungaji. Washirika wa hapa, manake asije akaja tu kule kwamba nimekuja tu mchungaji hana taarifa. Hapana. Anapokuja pale lazima aje kule kwa kibali cha nani? Cha mchungaji. Asije kwamba awe huru kwa sababu ile kanisa mama. Hapana. Lazima kuwe na nidhamu.
Heshima. Anapokuja kule, mchungaji anafahamu kwamba anakuja kule. Bwana asifiwe sana. Lakini vivyo hivyo mshirika wa kule asije akasema anakwenda kwa sababu ni kanisa tawi letu. Anapokuja kwenye tawi lazima mimi niwe na taarifa. Anakuja kwa nidhamu. Bwana asifiwe sana. Na mchungaji vivyo hivyo, ungali mchanga bado, ya kupasa kuwa na maono ya kuifanya kazi ya Mungu iliyo bora bila kuangalia mtu, bali kumwangalia Bwana aliyekuita na kukutuma. Bwana asifiwe sana. Amesema Bwana amekuita ungali mchanga. Fungu kadhaa, lakini tutaanza kusoma ile Matendo ya Mitume 20:28 hadi 31, na pia tutasoma Timotheo wa kwanza 4:16 na Petro wa kwanza 5:2 hadi 4, na Mambo ya Nyakati wa kwanza 22:5 hadi 7. Basi nitaanza kusoma ile, nasema hivi: jitunze nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mukikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa ni katika utumishi, katika wito ambaye Mungu yakini ndiye anayejua mazingira ama sehemu ambayo inahitajika nuru ikapate kumulika. Tunaweza kusema katika nchi hii ambayo kwanza kulikuwa hakuna nuru hii, kulikuwa hakuna kanisa. Lakini Mungu wakati ananiita mimi hakuniita kuja Mvuti, wala anapoita wachungaji wengine walioko mahala pengine hakuwaita waje hapa. Lakini Mungu alipotazama akaona kwamba yupo mtu muhimu wa kuja katika nchi hii, lakini akamwita ndugu Philemon Sabaga aje nchi hii kwa ajili ya kutangaza wema na fadhili za Mungu. Kitu ambacho anasisitiza pale, Mungu anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa uangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la msingi katika kanisa ni kuwa makini kuweza kujitunza sisi wenyewe na kulitunza lile kanisa ambalo tumepewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho msisitizo wangu kwamba madamu Mungu amemleta mtumishi wa Mungu, na yakini si yeye tu, bado kuna watumishi wengine tuko hapa, lakini tunalo jambo la kuzingatia kwamba lazima tujitunze, kwa kuwa tumekuwa kielelezo mpaka Mungu ametutuma kwenda kutangaza wema na fadhili za Mungu. Kwa kitu cha msingi ni kwamba ni vizuri kutunza nafsi zetu na lile kundi lote. Kundi lolote ambalo Mungu ataleta mahali hapa ni wajibu kutunzwa, ni wajibu kulindwa. Bwana asifiwe sana. Ni wajibu kuliongoza katika njia zilizo bora. Mara pengine tunapokuwa tunaanza kazi ya Mungu, wakati mwingine hata mwili huwa unapata nafasi, lakini jambo la msingi ni kwamba ni kunyima nafasi katika mwili, kuruhusu roho iwe na nafasi. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu unapokuwa mpweke wewe, lakini sidhani kama utakuwa mpweke wewe. Mungu amesha sio muda mrefu itakuwa tayari kanisa limejaa, na sisi tunaomba hivyo kanisa lifurike sio muda mrefu. Lakini hilo lisiwe jambo la kufika mahali na kuona kwamba huna haja ya kujengeka ama kuongeza nguvu ama kuongeza bidii. Lazima hali yoyote, lazima ongeze bidii. Ile hali ya kulinda, ile hali ya kuchunga, ile hali ya kutunza endelee kuzidi. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo katika maisha yake yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo maana anazungumza jambo hili, kutunza nafsi zenu na kila na lile kundi na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi. Yaani kundi lile ninyi mmewekwa kwa ajili ya kundi kuwa nini? Kuwa waangalizi ndani yake. Kwa hiyo sisi tumepewa wajibu ama kibali cha kuliangalia kundi ili ya kwamba lile kundi lipate kufanya nini? Lipate kukubalika na Mungu. Na inawezekana kukubalika mbele za Mungu ni pale ambapo litaishi sawasawa na agizo la Mungu. Ni nani anaweza kuelekeza hivyo? Ni yule mchungaji ambaye yuko mbele yao, ndiye atahakikisha kwamba wanamlingana Yesu Kristo katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sipendi tu kwamba ili mradi wapo, nataka hakika wawe watakatifu. Hilo toka mwanzo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiongozi kwa sababu ana elimu kubwa. Siwezi kiongozi kwa sababu ana hela nyingi. Siweki kiongozi kwa sababu ana miaka mingi kanisani. Kwanza kabisa lazima Roho Mtakatifu anishuhudie, alafu ndipo nimuombe Mungu anipe kibali, ndipo namfikia yeye kumweleza uhitaji wa kazi ya Mungu pale. Sasa siku za nyuma nilikuwa na vijana ambao nilikuwa nao pale kanisani kwa muda mrefu, lakini ninapoweka viongozi unakuta wakati mwingine naweka viongozi wazee wa kanisa wageni, hawana muda mrefu pale. Tena wale wa zamani wanakuwepo pale, lakini baada ya muda fulani tena naweka viongozi, wakija wengine naweka viongozi wengine. Sasa siku moja mojawapo akawa amehama, ameenda kwenye kanisa moja ilikuwa mbali kidogo. Yule mchungaji alikuwa ana hekima. Alipokuwa na hekima pale, basi mchungaji akasema twende kwa mchungaji wake. Akaja kwangu. Sasa bwana, huyu mtu amekuja kwangu, amesema nataka kuabudu kwangu. Lakini nikaona sio vizuri nikae naye, nikaona kwamba nije nimlete kwako kwanza ili uniambie unampa kibali abudu kwangu ama namna gani. Tena ilikuwa sio eagt, dhehebu jingine. Mimi nikasema haina shida. Kama amekuja kwako endelea naye tu, hakuna shida. Basi akasema basi nimeona sio vizuri nikae naye tu bila kuambia. Anasema mimi nikae, siwezi kukaa hapa. Yule mchungaji akasema, mbona unasema hivyo? Anasema hapana, siwezi kukaa hapa. Anaweka hapo wazee wa kanisa wengine, mimi hanipo wazee wa kanisa. Mimi nikanyamaza tu. Akaanza yule mchungaji akaanza kusema, tafadhali usiseme maneno hayo. Basi nikasema baba, hakuna shida, mwende. Wakaondoka wakaenda. Walipokwenda kule, yule mchungaji akamtafutia kazi kwa mzungu mmoja, alikuwa jirani mzungu mmoja, akamtafutia kazi yule jamaa kwa mzungu mmoja. Kumtafutia pale, akawa anafanya kazi ya pale za ndani kwa mzungu yule. Baada ya muda fulani akaiba 300,000, aliiba 300,000 na shilingi ngapi, akatimka moja kwa moja. Yule mchungaji kwangu akasema, bwana, akaja kwangu. Bwana, yule mtu ameiba, amekuja hapa. Nikasema, hajaja kwangu. Mimi yule mzungu anadai hela mimi. Nikasema sasa sijui. Basi mzungu akamdai hela na mchungaji. Mchungaji bila atafuta hela alipe kwa kule mzungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule kijana akawa amepotea. Lakini ninachozungumza kwamba yote haya yanatokea kwa sababu gani? Kwa kutokuwa na msingi mzuri, kwa kutokuwa na malezi mazuri, ama kwa wale wengine kutokubali mafundisho yako. Sasa mwaka fulani nikaenda Shinyanga. Nilipoenda Shinyanga, nilikuwa natembea pale, nikaenda mahali fulani, nikasema kuna kichaa hapo. Nikakwenda kwenye nini ya jalala. Kapita kwenye jalala pale. Nikamkuta yeye mwenyewe ana mdevu umejaa matakataka na manywele amejaa matope pale. Namwangalia ni yeye mwenyewe, ananielewa lakini ni kichaa. Okay, nirudi mpaka leo sijui kama ameshapona, yuko kule Shinyanga pale. Lakini kwa nini? Kwa sababu alikataa maonyo, alikataa mafundisho, ndio akaingia kwenye hali hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba jambo la msingi lilo na maana zaidi, ni vizuri sana sisi kama wachungaji kujitunza na kutunza ile kundi ili kwamba liweze kuenenda katika mapenzi Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 29 anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kwenu wasilihurumie kundi, wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya lazima tuwe na umakini, tuwe na tahadhari kwamba tunapokuwa na kanisa tutambue ya kwamba kuna umbwa ambao wanaweza kuingia kulirarua lile kundi. Kwa ni vizuri kuwakea kwa makini, kuhakikisha tunawajenga na kuwakea msingi ili ya kwamba umbwa atakapokuja wasiweze kuwararua wale washirika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuzungumzia pia, tuko hapa na watumishi wa Mungu, tuko na washirika, lakini vizuri kuwa makini. Nafikiri wakati anaimbisha mtumishi wa Mungu anapotuhamasisha tumsifu Bwana, ilikuwa kumsifu Mungu ama kumnani? Wakati mtumishi wa Mungu anasimama akatolea mfano wa mitume na manabii, anasema wao wanapokuja mtumishi wa Mungu wanamsifu mpaka wanamkanyaga migongoni. Kufika mahali kuna mitume na manabii wengine wanabebwa kupelekwa madhabahuni. Si agizo la Mungu. Tunachotaka kuambia nyinyi, mtu wa kumsujudia ni Mungu tu, mtu wa kumwinua ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isifikie mimi nikafika mahali nikapewa heshima mpaka naanza kubebwa juu. Ama kwanza kunisujudia, hapana. Bwana asifiwe sana. Anayepaswa kusujudia nani? Ni Yesu Kristo pekee. Sana tusisitize katika malezi yetu, katika kuchunga kanisa, lazima hapa tukawa naabudu pale. Sasa nikafika mahali nafikiri ndio wakati nipata ajali, si ndio? Nipata ajali. Sasa nipotoka nimevunjika mguu na mkono. Kwa hiyo ibada inaendelea, mimi niko sasa siwezi, nikawa naweka kuna jengo moja kwa na nilaza pale. Hapo hubiri kule kanisani ibada za Jumatano na Juma. Anani crash out. Anasema msimsikilize mchungaji, sina nini na nini. Anaombea. Nasikiza. Baadaye nikaona vipi? Baadaye nikaona amewachukua amewahamisha pale amepeleka shule ya msingi. Na wote wameniona mimi sifai. No. Basi nikafika nilipogundua, nikasimama kanisani nikaambia kuanzia sasa wewe ondoka. Sio mchungaji, ondoka. Nikamfukuza mbele ya kanisa. Kaondoka na mke wake. Basi nikabakia sasa nahangaika na wale wengine. Watu muhimu sana ambao walikuwa na heshima sana kanisani, ameshabeba, wakawa wanakusanyika darasani kule shule ya msingi. Naona amechukua wengi kabisa. Ninawaonya wananikatalia. Baadaye alipokuja kugundua mkengeufu, ndio anakuja, kumbe yuko hivi na akasema niliwaambia mbona mlikataa? Sema tumegundua. Kwa hiyo mlimwamini yule mgeni, mimi mkaniona sifai, si ndio? Anasema ni mchungaji, anahudhuria kwenye kambi ya CPCT, lakini ni tapeli. Nachotaka kusema kwamba ni kuwa makini katika kazi ya Mungu. Sio kila mnayekutanika ukubaliane kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ushuhuda wa kuamini kwamba ni mtumishi wa Mungu ni matendo yake. Angalia matendo yake, matendo ya kuanzia kinywa chake, maneno yake na matendo yake, utagundua kwamba ni mtumishi wa Mungu ama sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo napenda tu kuweka wazi jambo hili kwamba kama umeitwa na Bwana ungali, lakini kama alivyotangulia mwenyewe akasema kwamba tunaendelea. Kuna wengine ambao walianza kwa kutembea ama kwa kutambaa, wengine wakaanza kwa kutembea, wengine wakaanza kukimbia. Ni kweli sisi wote tumeanza kwa kujifunza kutembea, lakini baadaye tukaanza kutembea kwa uhuru, lakini baadaye tukaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejua kabisa nani ni mtumishi, nani sio mtumishi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini katika utumishi ili kwamba uwe na kanisa linalokubalika mbele za Mungu. Sababu lengo letu sio kuwa na watu hivi kanisani, kujaza watu. Tunacholenga sisi kuwa watumishi wa Mungu ni kwamba kumwandalia Yesu Kristo watu ambao atakapokuja atawatoa kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Yesu Kristo aliposoma katika ile sura ya 14 nafikiri, ile ya Yohana, anasema mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Mwepo. Kwa hiyo katika utumishi wetu tunapaswa tutambue wajibu wetu kama dini. Hatukusanyiki kwa fahari tu kwa sababu tuna watu wasomi, kuna watu wajinga, kuna watu wenye pesa. Tunakutanika hapa ili ya kwamba tupate kuelekeza watu wapasavyo kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana kwa utumishi wetu kila siku, tuhakikishe kabisa ya kwamba tunasimama kuwajenga watu ili wamlingane Mungu katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Timotheo wa kwanza 4:16, hebu tuangalie pale tunaambiwaje. Timotheo wa kwanza 4:16, tunaweza kuangalia pale tunaambiwaje pale. Anasema hivi. Anasema ambaye yeye peke yake hapatikani, Timotheo wa kwanza 4:16, sawa kabisa. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona. Nimesoma kumi na sawa, nimesoma kumbe sehemu nyingine. 4:16 samani. Kwenda 4:16 samani. Narudia pale 4:16. Unasema hivi, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikii au pia. Bwana asifiwe sana. Amen. Nashukuru kwa kunikumbusha. Jitunze nafsi yako kama mtumishi wa Mungu, jitunze nafsi yako na nini? Na mafundisho yako. Tunza nafsi yako na mafundisho yako. Yako mafundisho tofauti tofauti. Sasa hivi napata tabu sana zamani za mwisho hizi, ambapo yakini pengine vile ninavyofikiri mimi sivyo ambavyo sasa hivi watu wanafikiri. Lakini nachotaka kusema kwamba yakini tunapaswa kuitunza. Kwa mfano, tunabishana na watu kwa habari ya maombezi ya kupaka mafuta, kupaka maji, kutumia chumvi. Wanazungumza kwamba Yesu alitemea mate. Wanazungumza kwamba Yakobo anazungumza kwamba mwapake mafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini wanazungumza kwa sababu hawajui. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano kama Yakobo, ule ujumbe wa Yakobo umeweka pale kwa sababu ni mtiririko wa jumbe za nini? Za imani. Lakini ule ujumbe wa Yakobo umeandikwa kabla ya Roho Mtakatifu. Umeandikwa kabla ya Roho Mtakatifu. Ujumbe ama kitabu kuwa mbele ya Biblia sio maana yake ndio kilianza, sio maana yake. Ina maana kwamba vimewekwa pale kwa sababu ya mtiririko, kwamba kuanzia kitabu kile cha Waebrania kuendelea mpaka pale kitabu cha Petro ni vitabu vya imani. Kwa hiyo kimewekwa pale kwa sababu kinazungumzia imani. Lakini kitabu cha Yakobo ni kitabu ambacho Yakobo ni mdogo wake wa Yesu Kristo wa kuzaliwa. Kwa hiyo aliandika ujumbe ule kabla hajapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa wanapoombea, wakati mwingine wanapaka mafuta. Lakini baada ya Roho Mtakatifu huwezi kutumia mafuta tena. Kwa sababu mafuta alikuwa anawakilisha Roho Mtakatifu. Kabla Roho Mtakatifu hajafika, hata watu wanapowekwa wakfu, wanapokaa mikono, walikuwa wanawekewa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio wakati huu. Wakati huu tuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo ambalo liko tata sasa hivi katika mafundisho, wako watu wanapotosha mafundisho. Kwa sisi ambaye tumemjua Kristo na tumejua agano la Yesu Kristo, Yesu anasema kwamba yakini sitawacha ninyi yatima, bali nitamwomba Baba ili awaagizie Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukishapewa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema atatukumbusha, atatufundisha. Roho Mtakatifu ndiye anayetukumbusha, anayetufundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusitokee mashindano ya jumbe nje ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema kwamba Biblia inasema kwamba alikuja atupe nini? Atupe akili. Kuna watu ambao yakini wana akili kwa habari ya mambo ya dunia. Wanapokuwepo katika vyuo yakini wanatangulia, wanakuwa wa kwanza.
Anasema wala hamtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia, bali mtakuwa nini? Mtakuwa vichwa daima. Nilipokuwa nasoma chuo cha theology, wakati nasomea diploma miaka ile, tulikuwa nasoma na mtu mmoja ambaye alikuwa kila tukifanya mtihani alikuwa wa kwanza, na yeye alikuwa asili yake ni Mnazi Mmoja, alizaliwa Mnazi Mmoja. Hivi nyinyi Mnazi Mmoja mnanifahamu? Mnanifahamu? Mtu akukata miti basi tukata. Sasa yule baba aliponiambia kwamba sasa akitaka mtu kununua hapa tuseme umeazima, ndio nikaingia kwenye mkataba kufanya wa kununua. Ilikuwa 580,000, ni nusu eka, kama nusu eka kasoro kidogo. Kwa hiyo ikabidi tukate ile miti ya yule jamaa ambaye amenunua pale, tukate, tukachoma tanuri ya moto. Mimi na mzee mmoja hivi nipata mzee mmoja, tukachoma tanuri, si wenyewe, tukachoma tanuri ya moto mkaa, tukapata gunia. Je, gunia tukaweka mafuta. Akaja mshirika mmoja ambaye kidogo anaongea na Kiingereza, kaja mshirika pale na mke wake, wajanja wajanja wale. Basi tukawa nao pale. Sasa tumeweka magunia pale, tunatafuta wateja pale kwa pale kwa na mzee wangu wa kanisa. Basi siku moja kaja na gari yule mzee yule mjanja mjanja anaongea na Kiingereza. Alikuwa mtu mbosi kabisa kwa serikali, lakini amestaafu. Basi akakodi gari akafika pale, maana nitangazaga kanisani, sasa jamani, kama ukipata mteja mlete tumuuzie mkaa. Basi akaja na pick up na kenda, kaja pale, kafika pale sababu mpata wateja. Yule mzee wangu wa kanisa anasaidia kupakilisha, pakilisha, pakilisha kwenye gari, anaona yule mzee amepanda gari, hiyo gari inaondoka. Naye akadandia kwenye gari, inaondoka. Kufika mwisho wa lami, yule ambaye mzee yule ambaye amewaleta wale watu wenye kenda, mwisho wa lami gari akasimama, yeye akateremka. Akabakia mzee wa kanisa anaondoka tu na wale hawajui na mkaa. Kaenda mpaka Kariakoo mle ndani mle. Wakateremsha mkaa anaingiza ndani, wanaondoka. Jamani, hela vipi? Anauza hela za nini? Sasa, huu mkaa, si tumemlipa ile teremka kule. Memlipa yeye. Akaondoka. Kuja kumuuliza hamna, ikaanza kuwa kesi. Tumehangaika huyo miezi. Alikuwa kama 100,000 hivi. Hangaika huku tukampeleka mzee wangu yule, ingekuwa mimi ningekuwa nimenyamaza, lakini mzee wangu kabla hajaokoka alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni mtu wa kesi kesi. Kwa hiyo akaenda kufungua kesi, kafungua kesi pale nani? Pale nani? Pale Pugu. Sasa yule mzee alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa mkuu wa jeshi la jeshi JW, walikuwa na mwenzake ambaye alikuwa mkuu wa jeshi, alikuwa mkubwa sana. Basi wakaenda pale polisi na yule mzee mwanajeshi pale ambaye amestaafu, kaenda pale. Basi yule mzee wangu amemshtaki. Pofika pale anasema bwana, hawa ndio mkaa wangu ndio wamenidhulumu hawa, wamechukua mkaa lakini hawajatulipa hela ya kanisa. Amekaa yule mzee, yule polisi alikuwa amefungua kifungo hiki hapa kimoja kuku kwake. Kile wewe mwana, wewe polisi gani wewe una? Eh? Kwa nini unafunga fungo hapa? Yule polisi akaanza kutetemeka, sasa hali kesi hapa hapana, muondoe. Tukapeleka Buguruni. Buguruni alikuwa mkuu wa kituo cha Buguruni mwanamke. Lile jamaa lile likafika kwenye kuanzia jamii inaitwa Kanali nani na nani bado. Ile polisi akaanza kutetemeka tena. Lakini akamwambia baba, baba, lipa hiyo hela hata kidogo kidogo, lakini kesi mbaya itakudhalilisha wewe. Ndio akaanza kutupa hela kidogo kidogo. Ndio tukaja kulipa wapi? Ile kiwanja 100,000. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumelipa lipa, hatimaye baadaye ndio tukachukua kile kiwanja. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba ni vizuri kuwa makini, lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu ataambatana na sisi. Tukiitwa na Bwana lazima hata katika level tuliokuwa nayo, hata kama bado yakini hatujajua milima, jinsi ya kupanda milima, hatujajua jinsi ya kushuka na mabonde, lakini tumtumainie Bwana, atatuwezesha kuvuka katika milima, atatuwezesha kushuka katika mabonde. Ushindi ni wetu madamu tunaye Bwana. Tumaini tunalo, kanisa la Mvute, lazima nuru iangaze, watu wa nchi hii watambue. Yakini haikujulikana ya kwamba Bwana yuko mahali hapa. Nataka nikwambie, itatambulikana. Bwana Yesu yuko katika nchi hii. Watu wasiomjua Bwana watamtambua, kwa sababu Bwana ameleta mtumishi wake katika nchi hii, na Mungu ataendelea kuonekanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame wote. Bwana tulinda.
Yu mwema, anatulinda, yu mwema, kweli Mungu wetu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Hatua ya kwanza kabla tujaenda mbali, waweza kuweka mkono juu ya ardhi hii, kumwambia Bwana, ardhi hii tuikabidhi mkono mwako, ukaibariki, ukailinde, ukaiponye. Wote leo, hebu chukua jukumu hili, utakuwa na ushuhuda yale ambayo Bwana ametenda kupitia wewe. Weka mkono wako katika ardhi hii. Kwa maana e Bwana, tunakuhitaji, nyosha mkono wako, ardhi hii tuikabidhi kwako. Mtaka husika na ardhi hii, uponyaji wako mkuu ukaonekanika, ukoo wako mkuu ukaonekanika, ukoo wako ajabu ukadhihirika kwa jina la Yesu. Twakabidhi ardhi hii mikononi mwako, kama unaweka mikono yetu, ukaweka mikono yako e Bwana, itambulikane yakini Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa jina lako Yesu Kristo, mimi ni jina lako e Bwana, kwa mfalme wastahili sifa, utukufu na enzi. Ikorabasakate, rikotorabasaka, kiroroboko, rikakatatebo. Yesu ni Bwana, tunakuhitaji, tutwale utukufu, tukakuone kwa matendo yako makuu, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Hasakapo, rikokoteka saya, rikakotera babo, orobosekekika, kikakokota ramada, raiso, raisakateka ro. Ni wewe Bwana, ule Mwokozi, wewe Bwana, kama unenavyo yakini, tena ni mambo, ni mali yako Bwana, ndipo maana mfalme, tunakuhitaji, ukadhihirike Bwana, kwa wokovu, kwa upendo wako mkuu, katika jina lako Yesu, mimi ni jina lako Bwana, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Mwokozi, ushindi na wewe, nguvu na wewe, wokovu na wewe, uponyaji na wewe, ulinzi na wewe. Masakapakato, ukoteseketa, kikokotara maboya. Yesu ni Bwana, isikotaba, rikokotekasakapaya, Yesu rikantomoria, Yesu ule Bwana, tunakutukuza, tunakuhimidi. Matendo yako ni makubwa, matendo yako yanatisha, matendo yako yanaogofya. Katika jina la Yesu tunakuhitaji, itambulikane yakini wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi. Sifa, utukufu na enzi una wewe, e Bwana, kwa Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi tunaomba na sisi twakushukuru. Wote tuseme amen, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, mshangilie Bwana. Asante, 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 asante. Iko kikatabasaya kikakotekaporobobosaya ina rabakoto katika jina lako Yesu tunauliza baraka zake zishuke na kumwatamka kila mmoja. Umeingia katika nchi leo, Bwana yuko mahali hapa, anakutazama kuone haja yako ni nini, haja yako leo anakwenda kuhusika nawe. Wakati unakwenda kuomba, na wewe utakuwa unalita jina la Bwana, Bwana husika na wewe. Hasakaraboko. Bwana Yesu, ule mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu, unayo macho watazama na kuona huu mkutano mtakatifu, na utazama na ukabidhi mikononi mwako haja kila mmoja watambua. Ndipo maana Mwokozi nakuhitaji, ushuke kwa uweza wako, ushuke kwa uponyaji wako ajabu, kwa jina la Yesu. Aliyeingia nyumbani mwako akiwa na teso, akiwa na vifungo, na ondoza vifungo, na ondoza teso kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, nazing'oa, nazing'oa, nazing'oa katika mkutano huu. Toka shetani, toka mapepo, toka uchawi kwa jina la Yesu. Ondoka, mwache mama huyo, mwache baba huyo, mwache binti huyo, kwanza leo namweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Wewe ni mlinzi, wewe ni mponyaji, nahitaji wokovu. Onekanika katika mkutano huu. Aliyekuja na ugonjwa, ugonjwa wake utoke ndani yake. Aliyekuja na vifungo, vifungo vyake viachie sasa, ndani ya akili yake, ndani ya moyo wake, ndani ya Mungu yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi, kama unenavyo akili sikio lako sio zito. Ni Bwana Mungu unaisikiliza maombi ya watumwa wako, na sasa umesikia, na sasa umejibu. Mtumwa wako narudisha sifa, utukufu na enzi ukakurejee. Na mimi nakushukuru. Wote tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Karibu. Ya. Niseme neno hili. Kuna mtu anataka kuokoka, pita mbele. Kuna mtu anahitaji maombezi lakini yuko katika ugonjwa, pita mbele. Kwenda kuomba kwa ajili yako. Madhabahu. Usikawie kawie. Bwana ni mwema. Funga macho yako. Baba Mungu mtakatifu, kwa jina lako Yesu Kristo, wewe ndiye Bwana ulinena yakini, umetupa amri ya ukata kisukari, nguvu za magonjwa katika maungo yake, tangia utosi hata wayo mguu, na mkabidhi kwako Bwana, inang'oa tabu na mateso toka ndani yake kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi na zing'oa na zitupa mbali, kama mashariki magharibi, visirejee tena. Tangia sasa namweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Kwenda kuponya. Mwamini Yesu. Mungu tunayemwabudu ndiye aliyetuumba. Wewe hapo yeye ndio mponyaji. Mwamini Bwana anakwenda kufanya upya. Fumba macho. Ee Baba yetu wa mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, wewe ni stadi wa kazi, hakuna neno gumu kwako, yote yanawezekanika. Ulimfinyanga mwenyewe na pumzi yako iko ndani yake, na mtazama e Mwokozi, na kuhitaji kuanzia sasa ukamfungulia vifungo vyote vya mwovu shetani na vibatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangia utosi wake hata wale mguu na ita uponyaji wako. E jemedari wa vita, shuka umguse, umfungulie kwa jina la Yesu. Utukufu wako na enzi yako itambulikane kwa mtumishi wako huyo kwa jina la Yesu. We Bwana ni Mwokozi, wokovu wako ushuke, umwatamie, akawa na ushuhuda kwa kinywa chake, kwa matendo makubwa na ya ajabu unakwenda kumtendea kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa awe mzima, tangia jicho lake, mkono wake, moyo wake, mifupa yake na mishipa ya damu na nyama. Bwana nikabidhi kwako, umfinyange, mwongezee siku za kuishi kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi, naomba na mimi nakushukuru. Amen. Amen. Barikiwe sana. Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Mtendakazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mchungaji. Kwa hiyo tunampa kitambulisho kumtambulisha kwamba yeye ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba nimkabidhi, lakini andika jina hapa. Andika jina hapa. Andika jina hapa. Kuna kalamu hapo? Andika jina lako hapo na saini yako. Asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitambulisho hiki hapa jamani. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya wakati huu. Unajua, naomba nipe kama dakika 5 tu hivi alafu tutaendelea, ila uwe na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukigeuka kule nyuma, lakini sikukuruhusu ugeuke, usigeuke kule nyuma kwanza. Kuna habari njema. Kwa hiyo mawazo yako yawepo tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilichotaka kusema tu ni kwamba namshukuru Mungu kwa wakati huu, na nimethibitisha pasipo shaka kwamba kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kwa kila jambo kuna nini na wakati kwa kila nini kusudi. Wakati na kusudi huwezi kuvitenganisha, na Mungu ameficha kusudi lake ndani ya wakati. Wakati huo unapofika, ndugu, hutaweza kubisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji baba yangu huyu, nimekaa naye kwa miaka, huu ni mwaka wa 10 sasa. Bwana asifiwe sana. Umesikia hapo anamuita nani? Kuhani nani? Sasa mimi wakati mwingine nilikuwa nasema Mungu, hivi ni kweli niko tayari mimi? Lakini kwa jinsi alivyo mtumishi wa Mungu huyu, kwa misimamo yake alionayo katika Kristo, nilikuwa nashuhudia kabisa kwamba ni wakati sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yuko mtu mmoja, tajiri mmoja mkubwa sana. Alikuwa na punda wake wanamfanyia kazi tu nyingi sana. Yule punda akawa mzee, akazeeka sana, akawa mzee kabisa ambaye hawezi kufanya kazi tena. Basi siku moja akamwambia, mimi nakuua sasa kwa sababu umeshazeeka, huna faida na mimi. Yule punda akamwambia, mimi nimekutumikia miaka yote hii, unaniua kweli? Mimi nakuua kwa sababu sasa umeshazeeka, huna faida na mimi. Akamwambia sawa. Yule tajiri akachimba shimo refu sana, akamtumbukiza mle ndani yule punda. Sasa kila alipokuwa anamrushia udongo ili amfukie yule punda anaruka. Akiruka ule udongo unakwenda chini, yeye anapanda juu. Akirusha tu anapanda juu, yeye anakwenda tu mpaka akafikia yani size ya ardhi. Sasa hapa ameshapandishwa juu na ule udongo, akakimbia zake. Sasa ninachotaka kusema tu kwamba Mungu yuko hivyo. Wakati wake unapofika, halafu wewe ukaonekana kwamba sitaki, sitaki, sitaki. Mimi nimebisha sana watumishi wa Mungu. Nimebisha kweli kweli sana sana. Mke wangu anaelewa sana, nilibisha sana. Lakini wakati ulipofika, Mungu anachokifanya anakuletea udongo tena kurushia tapu. Na udongo wa Mungu sio kitu kingine. Mchungaji huyu, mtumishi wa Mungu huyu amerushiwa udongo mwingi sana na Mungu. Mpaka alipokuja kukaa akakaa kwenye site, amerushiwa udongo. Udongo wa Mungu unaweza ukawa ni katesti tu kadogo fulani hivi, kana kukupandisha, kana kukumbusha kwamba ninachokuambia ni hiki, fanya. Kwa hiyo kale katesti kanapokuja kwako unaruka, tunakwenda, kunafika mahali Umekuwa empty, anaku empty kabisa, yani hubaki na chochote kile, halafu anakuambia sasa hebu fanya kama vile unakimbia. Huna nguvu za kukimbia tena. Unachobaki unasema tu niko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kilichofanyika, na siku ya leo namshukuru Mungu, Bwana amethibitisha. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Nyie ni watu wa thamani sana, mmekuwa watu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Sasa nitakwenda kumkaribisha mke wangu, lakini kabla hajasimama kuna mgeni ambaye amekuja wakati tumeshaanza, na kwa ruhusa yako baba, naomba niweze kumkaribisha mama mchungaji Gideon Solomon ambaye ameingia mahali hapa. Sasa mchungaji atatuambia mchungaji yuko wapi, maana tulitegemea kwamba watakuja naye. Sasa amekuja mama, pengine atatuambia. Karibu mama mchungaji. Karibu.
Mungu. Amina, nawapenda sana. Amina. Mimi ni mama mchungaji Gideon Solomon. Na siku ya leo na sisi tuna ibada na tuna vikao pale kanisani. Kwa hiyo tumegawana. Mimi ni Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Tuko pamoja. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tunawapenda. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani pa Haruni. Jamani, inapendeza kwa jinsi ambavyo tumekuwa mahali hapa. Tumemwona Bwana. Mimi nimefika mahali hapa, nimemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema ndio, hakuna mtu anayeweza kusema hapana. Mungu ni mwaminifu nyakati zote, anafanya anapotaka kufanya. Kwa hiyo tunakubali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Amina.
Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki sana. Kabla hatujahitimisha, naomba nimpe nafasi dakika moja, mke wangu analo neno la kusema kwako. Karibu mama.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ametuhudumia mchana wa leo kwa chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kwa kuwa tunajifunza kwa Bwana Yesu. Kuna siku Bwana Yesu aliwahudumia watu sehemu, akasema hapa si vyema hawa watu waondoke hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wanafunzi wake tufanye jambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajifunza kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tukasema tumewaalika watu watakuja, sio vyema wakaondoka hivi hivi. Tumeandaa chakula watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibuni sana kwa chakula. Kuna chakula, nafikiri watatupa utaratibu kule nje namna ya kwenda, lakini nakwambia kwamba usiondoke na usiwe na haraka. Bwana Yesu atatuhudumia na vya kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitamshukuru Mungu kwa chakula, alafu tutaendelea na utaratibu.
Haleluya. Basi wangapi tumesikia? Tumesikia kilichozungumzwa hapa. Wangapi? Mwili unajua kawaida mida hii Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na chakula, tutakula, tutakunywa, uwe na amani. Lakini kabla ya yote, kabla ya hayo mengine, tutakwenda kuhitimisha ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame na nitamwomba mchungaji Mwasasu aweze kutukabidhi mikononi mwa Bwana kwa kuhitimisha. Karibu baba.
Amina. Basi tufunike macho. La Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, asante kwa haki ya wana ambao umetupa kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Imani yetu kwamba Yesu ulikuja duniani kwa ajili ya dhambi zetu, ulikufa badala yetu, ulichukua dhambi ya ulimwengu, ndio maana ukafa ukazikwa.
Na kwamba ulifufuka ili tupate haki. Zaidi sana Mungu, kupitia Roho Mtakatifu umetufunulia siri hii, kumjua Kristo Yesu. Na kushukuru pia kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo Bwana wetu Yesu Kristo ziacha duniani, pamoja na huduma ya uchungaji. Asante kwa huduma zote, utume, unabii, uinjilisti na hata ualimu. Zaidi sana kushukuru kwa ajili ya mwili wa Kristo. Asante Mungu kwa neno lako. Kupitia neno lako tunajengwa na tunapewa urithi pamoja na watakatifu. Mchana huu tumesikia neno lako. Tumeshuhudia vile Mungu unavyoitwa watu, unawaita watu shambani mwako. Tuko watu kutoka sehemu mbalimbali na hata makabila mbalimbali na hata madhehebu mbalimbali, lakini sote tunaitika katika jina lako Yesu Kristo, kwani ni ubatizo mmoja na roho moja. Tumekula, tumekunywa. Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako na watumishi wote walionena neno lako. Asante kwa ajili ya mchungaji Philemon Raphael na mama na watoto uliowapanda katika kanisa mahala hapa. Na kushukuru Mungu kwa watu mbalimbali ambao unaenda kuwaleta mahala hapa. Asante kwa nafsi mbalimbali naweza kuokolewa. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima utakuwepo mahala hapa ukitenda kusudi lako katika jina lako Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu kwa kuwa Bwana hata ujapo Bwana wetu kuchukua kanisa mahala hapa, pia kituo hiki pia utawahifadhi watu wako hata parapanda inapolia, na hapa watu wengi na wengi watainuliwa kupitia utumishi huu. Asante kwa kulimwandaa mchungaji na mama, na nakushukuru kwa ajili ya wazazi wanaoshuhudia mtoto wao wanaoingia shambani mwako Mungu. Jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya wachungaji kutoka Dodoma na hata washirika kutoka Dodoma, upendo wa ajabu mno. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Ndama na mke wake. Asante kwa kila mmoja na wageni mbalimbali. Tumekuwa na ushirika mzuri, na hata wakati tutapotawanyika tutashuhudia jambo hili. Jina lako libarikiwe. Asante kwa chakula alichotuandalia. Na kushukuru Mungu kwa ukarimu huu. Asante Mungu, naenda kupokea vyakula hivi tukijua kwamba watu wako wametoa, tena si mara moja, wameendelea kukutolea Mungu, lakini wewe ni Mungu uliye tajiri. Katika jina lako Yesu Kristo tunaitamkia amani siku ya leo, tunatamkia amani ibada inayoendelea, tunatamkia amani hata safari za kurudi majumbani kwetu. Tunakushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Basi kwa maombi haya pia mtumishi wa Mungu amekiombea chakula. Basi dada yangu, huyu ni dada yangu Mama Mchungaji Gideon. Bwana asifiwe sana. Nakushukuru sana kwa kuja. Mungu akubariki na fikisha salamu zetu kwa mchungaji kwamba tunawapenda na ujio wenu, uwepo wenu umekuwa thamani sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja mimi lakini nilikuja pamoja. Kanisa letu ni TG Beroya, liko kule Mbagala Kibonde Maji. Naomba wale ambao tumetangulizana pamoja na mimi wasimame waweze kuwasalimia wengine. Amina.